Sehemu ya 23.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tumeishia pale ambapo Mzee Ndilo alikuwa amekimbilia katika kijiji cha jirani na akawa amemwacha mwanaye huko, akawa akirudi mjini tena katika kijiji cha msitu wa Tembo kwa dhamira ya kuja kulipa kisasi kwa Mchungaji Mvero. Wakati huo alikuwa hahitaji tena mawasiliano hata na mke wa Mchungaji Mvero. Monde, nilindie binti yangu, nitakuja kujua nitafanya nini naye nikikamilisha vita hii. Hii ni vita ya usiku mmoja tu au siku chache tu. Mzee Ndilo akachukua bunduki moja aina ya SMG na risasi kadhaa ambazo zilikuwa zimechongwa kienyeji tu, kisha akachukua na kisu. Tayari akashika pori kuanza kurudi kijijini msitu wa Tembo. Mpaka inatimia majira ya saa 6 usiku na madakika ya awali, alikuwa tayari amekwisha kufika kijijini. Akaelekea ilipokuwepo nyumba yake, akaichoma kwa moto na kushika njia kuelekea nyumbani kwa Mchungaji Mvero. Ndilo alipofika nyumbani kwa Mchungaji Mvero, akaruka uzio wa nyumba na kuingia moja kwa moja. Akaelekea mpaka katika dirisha la nyuma upande wa chumba cha Mvero na mke wake. Akachungulia dirishani, hapa akamuona Mvero akiwa amemshikia bastola mke wake na kuielekeza katika paji lake la uso, wakati mwingine akimpiga na ngumi nzito sana. Hapa Ndilo akajua kuwa mambo yamemharibikia kabisa mke wa Mchungaji Mvero. Ndilo haraka akaikoki bunduki yake, akaiingiza ndani katika dirisha, akaielekeza kwenye kichwa cha Mchungaji Mvero. Alikuwa anajipanga kumshambulia kichwani Mchungaji Mvero kwa risasi, lakini akawaza haraka kuwa hili linaweza kuwa sio njia sahihi sana baada ya kufanya Mchungaji Mvero ajute lile ambalo amekwisha kulifanya. Wazo lake kubwa lilikuwa ni kuwa Mchungaji Mvero anatakiwa kujutia yale ambayo amekwisha kuyafanya kabla ya kufariki. Ndilo akaichomoa bunduki yake pale dirishani na kuzunguka upande wa mbele wa nyumba, kisha akagonga mlango wa sebuleni mara kadhaa. Kisha alipokwisha kugonga mlango mara kadhaa, akaruka juu ya fensi. Alifanya mambo kwa spidi ya hali ya juu sana, kama jambazi ambaye yupo bado kazini, kumbe ni mstaafu. Baba Miranda licha kuonekana kuwa mzembe sana, lakini matukio yake yalikuwa yanatisha mno. Akapanda juu ya fensi haraka na kuchuchumaa, kisha akaishika bunduki yake barabara kabisa, akaielekeza upande wa mlangoni, na haikuchukua muda sana akawa ametoka Margaret binti wa Mchungaji Mvero na kufungua mlango, kisha akachungulia nje akitazama ni nani hasa huyo ambaye alikuwa akigonga mlango. Wakati huu Mzee Ndilo tayari kidole kilikuwa tayari kwenye trigger kwa ajili ya kufyatua risasi, lakini alipogundua kuwa ni binti wa Mvero, tena ndio yule ambaye alikuwa akiwatetea hata walipokuwa wametekwa na baba yake, akadondosha machozi Ndilo na kujisemea, nzi kufa kwenye kidonda si halamu. Akatamka na kuifyatua trigger. Wakati huu mara baada ya Margaret kugundua kuwa hakukuwa na mtu yoyote, akawa amegeuka ili kurudi ndani. Ndipo risasi ikatua kwenye kisogo chake na kumshusha chini kama mzigo. Ndilo alikuwa na shabaha kuliko kawaida. Yawezekana ni sababu ya uzoefu ambao ameupata katika matukio yake ujambazi wakati akiwa bado kijana. Mara baada ya kujiridhisha kuwa shabaha yake ni sahihi na imetua kabisa kwenye kichwa cha binti wa Mvero, Mzee Ndilo akafuta chozi lake na kuruka fensi, akaruka upande wa nje na akatokomea. Huku ndani Mchungaji Mvero alikuwa akiikagua simu ya mke wake na kukutana na taarifa chache mno ambazo hazikutosha kueleza kuwa mke wake ni nani hasa. Mara nyingi mke wa Mchungaji Mvero amekuwa akihakikisha kuwa Hakuna ushahidi ambao unabaki kwenye simu yake, na amekuwa akizifuta chats zote ambazo huwa anawasiliana na watu wake. Japo jambo bado la kumuona mke wake alikuwa anamuigizia bado lilimghadhabisha sana mchungaji Mvero. Akamwangushia kipigo kikali sana mke wake, na akashtuka mara baada ya kusikia mlio wa risasi kutoka nje. Haraka akatoka nje akiwa ameshika bastola yake, ndipo akapigwa na butwaa kumuona binti yake akiwa chini huku damu nyingi na ubongo vikiwa vimeifunika sakafu barabara kabisa. Akapiga magoti chini mchungaji Mvero huku akilia sana. Alichanganyikiwa kiasi cha kusahau hata kutazama kuwa ni nani hasa ambaye alikuwa amehusika na tukio hili. Mchungaji Mvero akapiga magoti na kulia mno, akalia sana. Alikuwa akilia kwa sauti ya juu sana kiasi cha mke wake kutoka nje huku majirani wakianza kusogea. Lakini katika wakati huo Ndilo alikuwa tayari ametokomea. Ilikuwa ni sehemu yake ya kwanza kabisa ya kisasi, sehemu yake ya kwanza ya kugawa maumivu kwa mchungaji Mvero. Licha ya kuwa mke wa mchungaji Mvero amempoteza binti yake kwa tukio lile, binafsi akabaki akihisi kuwa ni lazima ni mahasimu wa mume wake ndio ambao watakuwa wametekeleza shambulio lile. Na kutokana na kutomuona Ndilo pamoja na Miranda kwa siku kadhaa, wakawa wakiamini kuwa ni lazima Ndilo pamoja na binti yake watakuwa wamekwisha kufariki. Siku mbili baadaye, mchungaji Mvero akapokea simu kutoka kwenye namba ngeni ambayo mara tu baada ya kuipokea akaambiwa kuwa shikamoo mchungaji. Akaitikia na kuhoji mchungaji, wewe nani? Ndipo akawa amejibiwa kuwa kwanza nikupe pole kwa kifo cha binti yako, najua namna gani ambavyo unaumia, lakini na kuhakikishia tu unavyojisikia ndivyo mimi pia nilikuwa najisikia. Hapa haraka mchungaji Mvero akawa amegundua kuwa moja kwa moja alikuwa ni Ndilo huyu ambaye alikuwa akiongea. Akapaniki mchungaji Mvero na kuongea kwa uchungu sana, yaani Ndilo, umemuua binti yangu, umenikosea sana, umenikosea mno. Hapa Ndilo akacheka sana na kumwambia, kumbe inauma eh? Sasa nakupa tu taarifa, anza kuandaa sanda ya mwanao wa kiume, ikiwezekana mtafute na ampime hata suti ambayo itamtosha na kumfiti vizuri, au nataka nikusaidie kuchagua rangi? Nitakuja kesho jioni kwa ajili ya kuchukua roho yake majira ya saa 2 hivi. Hivyo kama unaweza kujiandaa, nimekupa nafasi Mvero, jiandae. Kesho saa 2 usiku na kuja kuchukua roho yake. Akamaliza kuongea Ndilo na kukata simu. Hapa mchungaji Mvero akalia sana Margaret binti yake ambaye amekuwa akimpenda mno, amekuwa akimpenda kuliko kawaida, akajisemea mchungaji Mvero ambaye wakati huu alikuwa tayari amekwisha kupoteza ushawishi kabisa katika kanisa lake kutokana na mambo ambayo tayari yalikuwa yamekwisha kutokea. Sitakaa nikuache Ndilo, hakika sitakaa nikuache, utalipia tu hili. Njoo tu hiyo kesho hapa nitakuwa. Alikuwa akijisemesha mchungaji Mvero huku akilia sana, lakini hakuwa na uwezo wa kumsimulia mtu yoyote yule yale ambayo yalikuwa yametokea. Wakati huu maji yalikuwa yamemfika shingoni. Hapa akawaza haraka kuripoti tukio hili katika kituo cha polisi kuwa familia yake imetishiwa maisha. Ilipotimu majira ya saa 10 jioni, mchungaji Mvero akasogea kituo cha polisi na kutoa taarifa za kutishiwa maisha yake yeye pamoja na familia yake na kuahidiwa ulinzi kutokana na hadhi yake. Akawa amekutana moja kwa moja na mkuu wa kituo mwenyewe na kumsimulia kwa uchache mambo kadhaa ambayo alikuwa akikumbana nayo wakati huo na vitisho ambavyo amekuwa akivipokea, lakini hakuwa tayari kabisa kueleza ukweli, sababu yeye binafsi Alikuwa na mahusiano na binti mdogo sana, tena mwanafunzi, akamteka na baba yake na kuamrisha kuwa binti mdogo ambaye alikuwa na mahusiano naye akaamrisha kuwa abakwe. Mchungaji Mvero hakuwa tayari kusimulia haya. Mara baada ya kujieleza kwa muda mrefu sana, akaahidiwa ulinzi. Wakati huo akaiwasilisha na namba ambayo alikuwa amepigiwa na Ndilo. Lakini Mvero hakuishia hapo, akahisi kuwa katika upelelezi wa haya matukio pamoja na kifo cha binti yake yanaweza kugundulika mambo mengine mengi sana ambayo mengine huenda yakamuingiza kwenye wakati mgumu hata yeye. Akaanza kutiliwa na mashaka kutokana na yale ambayo amewahi kuhusika nayo pia. Akalazimika kujenga ukaribu sana na mkuu wa kituo kwa kumkabidhi hela nyingi sana kama hongo, ikiwa ni maandalizi ya kuanza kumfanya mkuu wa kituo asimame upande wake, jambo ambalo ni kweli kwa hatua za awali akawa amefanikiwa sana. Kesho yake majira ya saa 4 asubuhi kikawa kimefika kikosi cha jeshi la polisi nyumbani kwa mchungaji Mvero kikiwa na silaha na kuachwa askari watatu wenye silaha wakashinda hapo nyumbani kwa mchungaji Mvero, huku akiwa haruhusiwi kuingia mtu yoyote wala kutoka pale nyumbani kwa mchungaji Mvero ndani ya siku hii. Ilipotimia kuanzia majira saa 12 jioni, askari wakakaa kwa tahadhari zaidi, wakiamini kuwa kuanzia muda huo wakati wowote ule yawezekana ndio wakati ambao Ndilo akafika kwa ajili ya kutekeleza azma yake. Lakini mpaka inafika saa 1 na madakika, askari wakajificha ili wasije kuonekana pale Ndilo atapokuwa anafika pale kwa ajili ya kutekeleza azma yake ya kumuua mtoto wa kiume mchungaji Mvero kama alivyokuwa ameahidi. Mpaka inatimia saa 2:30 Ndilo alikuwa bado hajafika, na ilipokuwa inasogea majira ya saa 3 kasoro hivi usiku, tayari Ndilo alikuwa amekwisha kufika maeneo ya nyumbani kwa mchungaji Mvero. Alifika akiwa amezuia uso wake kwa maski na mkononi akiwa ameshika bunduki yake aina ya SMG ambayo aliwahi kuwa akiitumia katika matukio yake ya kijambazi miaka mingi sana iliyopita. Alipofika Ndilo akasimama mbali kidogo na kupiga simu kwenye moja ya kituo cha polisi akidai kuwa amevamiwa nyumbani kwake na majambazi ndani ya usiku huo, huku akitaja namba ya nyumba ambayo anaishi. Alitaja namba iliyopo pembeni kidogo kama nyumba ya tatu hivi kutoka nyumba ambayo anaishi mchungaji Mvero. Haraka askari wakatolewa na kusogea haraka katika nyumba husika na kuizunguka, wakiamini kuwa ni kweli huenda nyumba hii ilikuwa imevamiwa na majambazi, jambo ambalo halikuwa kweli. Walipofika askari wakawa wameizunguka ile nyumba. Mzee Ndilo wakati huo akasimama upande wa nyumba ya mchungaji Mvero, alisimama pembeni kidogo na kuanza kuwashambulia wale askari aliwaita. Akawatupia risasi mbili na kuingia vichakani. Haraka kuona wale askari wakishambuliwa na risasi, wakaanza kushambulia upande wa nyumba ya mchungaji Mvero, wakiamini kuwa ni majambazi walikuwepo kule. Likawa ni jambo ambalo likawafanya askari waliokuwa wameweka mtego pale nyumbani kwa mchungaji Mvero wakakurupuka na kuanza kushambulia kwa risasi upande ule mwingine ambao kulikuwa kuna wale askari wengine, wakiamini kuwa huenda Ndilo ndo alikuwa tayari amekwisha kufika na ndiye aliyekuwa akijaribu kuwashambulia, jambo ambalo alikuwa hivyo. Kumbe Ndilo alikuwa amekwisha kuhisi kuwa ni lazima pale patakuwa na askari ambao wamemwekea mtego, akawa ameamua kuwapambanisha. Na katika wakati ambao askari walikuwa wakiendelea kufyatuliana risasi wao kwa wao bila kujua kuwa Mzee Ndilo ndiye mtu ambaye alikuwa amewatengenezea pambano lile. Mzee Ndilo akaruka fensi upande wa nyuma wa nyumba ya mchungaji Mvero na kuelekea katika dirisha la sebule, ambapo akachungulia dirishani na kumuona mchungaji Mvero akiwa amekaa pale sebuleni akiwa na familia yake.
Huku akiwa anatetemeka mno, waliamua kujikusanya pamoja katika sehemu moja. Wakati huo mchungaji Mvero alikuwa naye ameshika bastora mkononi. Mzee Ndilo alipochungulia akatabasamu na kuikoki bunduki yake kwa spidi ya hali ya juu sana. Kisha akaingiza dirishani bunduki yake na kumweka kwenye tageti mtoto wa kiume wa mchungaji Mvero ambaye ndo alikuwa ameahidi kuwa atamuua siku hiyo. Mzee Ndilo alikuwa akifanya mambo kwa spidi ya hali ya juu sana. Huku nje ikaendelea kusikika milio ya risasi, na katika wakati ambao askari walikuwa wakishambuliana wao kwa wao, na wakati huo huo walikuwa wakiwasiliana na kutoa taarifa kwa wakubwa zao, ndipo wakawa wamegundua kuwa waliokuwa wakishambuliana walikuwa ni askari kwa askari. Wakaamrishwa kusimamisha mapigano haraka, wakasimamisha mapigano na kuhisi kuwa ni lazima watakuwa wamechezewa. Mpaka kufikia wakati huu tayari askari wawili walikuwa wamekwisha kulala chini, walikuwa wamekwisha kufariki kutokana na kupigana risasi. Haraka mara baada ya kugundua kuwa huu utakuwa ni mchezo, wakaanza kurudi haraka ndani haraka mno. Wakati huu Ndilo naye alikuwa tayari kuifyatua risasi kwa kijana wa mchungaji Mvero. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Kama bado huja subscribe, ningependa kukumbusha huu ndio wakati sahihi wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata simulizi nyingi zaidi ambazo zitakujia hapa kupitia Jabali Media. Asante.